Niko na Kenny director, mimi naweza nikasema producer Kenny, na niko excited kukutana naye kwa sababu last time nimezungumza naye akanambia Singeli to the worldwide, na leo tunakwenda kushuhudia kipaji kingine ambacho Swahili wanakuambia Swahili, siku ya Swahili, siku ya Swahili, na hii to the worldwide, kwa sababu mwisho wa siku Wasafi wanaka swala dogo, na of course ni siku ambayo wanakwenda kumzindua msanii mpya. Lakini pia tukiachana hiyo, tumeona Meja Kunta ngoma uliniahidi kwamba atafanya vizuri, and of course amefanya kile ambacho pengine uliniambia. Kenny, mambo vipi kwanza?
Unyama kabisa.
Mambo yako fresh?
Kama kaa.
Bwana, uliniahidi bwana, ukasema bwana Singeli mwaka huu nataka iende kimataifa na imeenda kimataifa. Pengine tuambie sasa ni yapi ambayo uliyafanya katika zile harakati mpaka umeifanya Singeli katika kimataifa?
Na unajua mimi kila siku nikikutana na ndugu yangu waga lazima nikwambie kitu au nikuachie kitu, alafu unakuta baadaye kinatokea kwenye matokeo chanya. Kwa hiyo mwanzo nilikwambia tutafanya collab na watu wa mataifa ya nje kwa sababu kwa ndani mimi nishamaliza, hakuna mtu ambaye anatamani kufanya naye kazi kwa msanii wa Singeli yoyote. Yaani kama tutafanya tu limadi mambo yaende, lakini sitamani kufanya kazi na mtu yote, msanii yote wa Singeli. Natamani kufanya kazi na mtu ambaye hajawahi kufanya Singeli. Kwa mara ya kwanza natamani kufanya Singeli, limadi hata leo hii nikiwa sipo watu wanikumbuke kwa mazuri yangu kwamba nilipambania Singeli nilipoitoa mpaka hapa kufikia. Kwa hiyo cha kukwambia labda tu kwamba saizi nipo bado chimboni. Yaani nipo bado likizo, niko ndani naandaa kazi zangu, project zangu za 2024. Kwa hiyo mambo mengi sana utaona 2024 makubwa, mazuri ya.
Makubwa ya kimataifa.
Kama yani kwa ndani mimi nishamaliza bro. Yaani kwa ndani mimi ukisikia mimi nimefanya ngoma na Meja Kunta au na Dulla Makabila huwezi kushangaa. Ila ukisikia kama kuna producer mdogo chini amefanya ngoma na Dula lazima utaipa sikio ili ujue kipaji kile ni mtu. Mimi tena ndugu yangu yani.
Kenny leo anatambulisha Wasafi msanii mpya ambaye ni wa Singeli of course, kwa sababu ile neno Swahili na namna ambavyo zishavuma kila mmoja anafahamu. Wengine tunamfahamu lakini tunavunga, lakini mwisho wa siku tena anafahamika. Ni msanii ambaye binafsi najua kabisa kapita kwenye mikono yako kwa asilimia 100, kwa sababu miongoni mwa ngoma ambazo zilikuwa zinaenda zilikuwa zikisikika santuni ya Ayo Kenny moja kwa moja ni wewe. Uko na furaha kiasi gani kuona mwanamuziki ambaye pengine ulishiriki katika kutengeneza magoma yake makali na leo hii yuko ndani ya Wasafi Record Label?
Kwa upande wangu yani kama ni kweli huyo msanii unayemsemea wewe ndo atakuwa leo hapo. Mimi sina uhakika wala sifahamu sababu mimi sijui. Ila kama ikitokea ni kweli, mimi kwa upande wangu nitaji proud sana kwa sababu ni kipaji ambacho nilihusika kukitengeneza. Inawezekana pia Wasafi walimuona kupitia kile ambacho mimi nilikiweka kwake. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kama atakuwa ndo huyo, ya kumtakia kila heri katika mziki wake, kwa sababu kama ni kipaji anacho Mwenyezi Mungu kamjalia, ana nidhamu ya hali ya juu, ni kumwombea tu dua afanye vizuri basi.
Hicho tu, labda pengine kuna kitu takimisi zaidi tena na yeye, yani kwamba pengine mtoa magoma labda tutamisi, sababu ule ukaribu tena wa kumwambia ghafla bwana mtu tupige goma, nadhani utakuwa umepungua, kwa sababu mwisho wa siku kwenye management, pengine kuna kitu zaidi utakimisi kutoka kwake.
Hakuna kitu ambacho mimi nitakimisi kutoka kwake. Kwa sababu mimi naamini hakuna msanii wa Singeli ambaye hapendi kufanya kazi na Kenny. Kwa hiyo yeye bado still kwamba atanihitaji tu. Kwa hiyo tupo pale pale, mimi kama maji tu bro, yani utaninywa tu, ushanisoma. Kwa hiyo hakuna nitakachomisi, lakini mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kumtakia kila heri na aoneshe uwezo wake ili atuheshimishe sisi Waswahili ambao tumetoka maisha ya chini, tumepambana mpaka sasa tuko maisha ambayo Mwenyezi Mungu anasaidia, familia zinaishi, tunapata riziki ya 200 300 ya.
Kenny, wewe ni msanii ambaye naamini ni producer ambaye unakaa na wasanii wengi wa Singeli. Kila tunazungumza naye anajiita King. Tunazungumza na Dulla Makabila anatuambia King. Tukiongea na Mzee wa Bwax anatuambia King. Tukiongea na Meja Kunta anatuambia King. Wewe ambaye unashika mitambo katika kuichekecha pale, unaingia nao studio, ni yupi ambaye kwako wewe unaona yuko faster sana creativity, lakini pia namna ambavyo vitu vinaenda faster, wewe ndio utakuwa unajua. Inabidi ushare na sisi tuambie sasa nani tumuite King kwa kile ambacho anakifanya.
Kwa kufanya kitu kizuri kila mtu ana ladha yake. Ladha ya Meja Kunta huwezi kuifananisha na ladha ya Dulla Makabila, lakini ladha ya Mzee Bwax huwezi kufanisha ladha ya Sholo Mwamba na Manifongo. Kwa kila mtu ana test yake. Kuna swala la King mimi kila siku sipendagi sana kulizungumzia kwa sababu ufalme hujipi mwenyewe. Wafalme wanakupa wenyewe wananchi au vitu vinaonekana kwa wewe ni mfalme. Kwa hiyo swala la King mimi sijawahi kuona msanii wa Singeli ambaye ni King. Yaani labda alishawahi kuwa mfalme Msaga Sumu na kweli alikuwa king kipindi hicho. Sijajua sasa hivi. Lakini kwa hawa Dulla Makabila nini ni kujiweka kujiprotect tu kwamba mimi ni Dula, mimi Meja, lakini sijaona hakuna king, hamna mfalme king. Yeah, akitokea nitakwambia bwana king mtu fulani.
Sawa, tuambie sasa, hatimaye tunaona Singeli imeenda juu.
Labda pengine sasa tunataka tufahamu kitu kingine. Kuna project zote Kenny alizonazo na wasanii wa nje, kwa sababu mwisho wa siku mnatuambia Singeli mnataka ende nje, Singeli imeenda nje, lakini bado hatujaona kile ambacho mnatudeliver kama sisi mashabiki, lakini pia watu ambao tunawapelekea taarifa mashabiki kwamba yes, tayari Singeli iko juu zaidi. Kuna project zote na wasanii wengine ambao ni wa nje ambao wanaipenda radha ya muziki wa Singeli?
Project ziko nyingi, lakini wenzetu nje hawaachii nyimbo kwa kukurupuka. Waga wanajipanga, wanaangalia na time pia. Kwa hiyo nafikiri kuna muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi, lakini project zipo kwa sababu kama nilivyokuambia sasa hivi mimi si appreciate kurekodi ngoma na msanii wa ndani wa Singeli. Natamani nifanye na mtu ambaye hajawahi kufanya Singeli, hata akiwa Bongo Flava, lakini hajawahi kufanya Singeli. Ndio imani yangu mimi, kwa sababu watakapokuja watu wengi kufanya Singeli, kuna watu wengi wataonekana. Huenda mimi producer nisionekane, kuna mwingine akaonekana kwamba oh, huu ni mzigo wa Singeli. Producer ni nani? Ah, Kenny ni ndo producer mwenye tuzo. Wengine ambao anashindana nao, kuna watu fulani, kuna watu fulani. Kwa hiyo nao watapata riziki kupitia kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo nisiongee sana, lakini makazi yako mengi sana. Mwaka 2024 ni mwaka ambao naenda kubadilisha mziki wa Singeli, kwa sababu miaka miwili nyuma nilisema nataka nibadilishe mziki wa Singeli kwa sababu nilikuta mziki ambao uko lafu, mchafu, haupigwi vinanda. Nilifanya marekebisho, niliingia chimbo nikafanya. Unashuhudia Singeli za siku hizi zinapigwa vinanda, zimekuwa kama mziki mwingine. Sasa huu mziki ambao mshauzoea kuusikia masikioni mwenu, 2024 hamwezi kuusikia huu mziki. Mtasikia mziki mwingine tofauti. Mimi ni Doctor of Singeli, kwa hiyo nafanya ninachokitaka. Nikiingia maabara nikikorokochwa hichi naleta sound. Mimi ni mtu wa kuleta tu sound. Sina maneno mengi, kwanza tusichoshane, nikashuhudie.
Sasa hii ni ya mwisho, wakati tunaondoka tusichoshane. Hii ni ya mwisho. Unachukua tuzo ya TMA ukasema you proud yourself, na wewe ndo unajisifia kwanza kwa sababu umeshinda wakati kwa kile ambacho umekifanya. Yes, tukakubaliana ndio. Toka uichukue ile tuzo pengine kuna namna ambavyo umedrop au umepanda. Tumalizie hiyo.
Mimi sijioni. Wewe unaonaje?
Wewe ndio ulisema bwana unastahili. Kwa hiyo kwanza unajisifia wewe ndio ukajipa maua wewe. Nataka nijue sasa baada ya pale unaona umepanda kwako. Sisi tunaona yes. Wewe na mimi binafsi nikaona Kenny kapanda. Au bado uko pale pale kwenye zile linki. Wewe kama wewe unajiona wapi? Kwa sababu kama uliji appreciate hata sasa unajua nime drop, nimepanda.
Unajua tuzo kushinda haimaanishi kuwa mimi ndo ni bora zaidi kuliko wote. Hata watu waliokuwa pale tukigombania ile tuzo, ina maana wao ni bora pia kuwepo, wanafanya kitu kizuri na kazi zinasikika mtaani, zinaenda. Labda wewe ukichunguza Singeli ambazo zitaenda kushindanishwa mwakani mwezi wa 3.
Zote yumo Eyo Kenny.
Yaani chunguza, sitaki niseme au shabiki achunguze Singeli ambazo zimetoka 2000 na yani zinazoweza kushindanishwa 2023 ambao ni mwakani ndo zitafanyika za 2023, 2024 ndo zitafanyika tuzo za 2023. Chunguza wewe kama shabiki utaweka nyimbo gani bora kwako kwa mwaka huo. Ukishapata jibu hapo ndo utaona kama mwakani nachukua au sichukui.
Haina bwana Kenny, shukrani. Haina no.